إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea kuhusiana na kushikamana na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale aliyotuamrisha tuwe ni watekelezaji na yale aliyotukataza tuwe ni wenye kuwa mbali nao, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kutulipa mema hapa duniani na kesho akhira. Na hivi ndivyo anavyotakiwa awe kila Muislamu na kila mu'min, kama alivyosema kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha waqulu qawlan sadida, mcheni Mwenyezi Mungu, fanyeni mambo ya kujiwekea kinga baina yenu na adhabu ya Mola wenu kwa kufanya mambo yenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, yatakaojenga mapenzi baina yenu na Mola wenu na kujenga hofu ya kuwa mutakapo kwenda kinyume isije ikawafikieni hasira za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo muogopeni Mwenyezi Mungu na muwe wa kweli kwenye mazungumzo yenu. Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu na atawasamehe dhambi zenu. Waman yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na yule atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake faqad faza fawzan adhima, hakika huyo mtu amefaulu. Ndugu zangu, unwani ya khutba yetu ya leo, tahadhari kwa tunaopangiwa na mashetani. Tahadhari kwa yale tunaopangiwa na mashetani, yani ndugu zake Iblis. Hii ndio unwani yetu ya leo. Kwanza kabisa ndugu zangu, nitaanza na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatoridhika au hawatoridhishwa nanyi Mayahudi na Manasara mpaka na nyinyi mufuate mila zao, dini zao au dini yao. Taban hapa Mayahudi na Manasara ni wale Madina walipokuwa na hamu sana ya kumtaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ibada zake awe ataelekea kule kwao wanapotaka wao. Walikuwa sana wakimkurubisha kwamba mtume wetu Muhammad akubaliane na hilo. Baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam kuambiwa kuwa yeye aelekee Al-Kaaba katika ibada zake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Akamteremshia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya hii, wajue hao hata ukawaitikia kwa hilo, lengo lao si hilo kwamba eti wewe uwasikie kwa lao, lengo lao ni zaidi ya hilo. Ndio akamwambia walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Na hapa wanaokusudiwa ni wale maadui, kwamba hawatoridhika nanyi hawa mpaka na nyinyi mufuate mila zao. Na ndugu zangu, leo wanadamu wote leo watabadilisha dini ya Uislamu, waseme tumeacha Uislamu, na wahakikishieni mtaona kutapotea, hakuna cha vita na amani itaenea katika ardhi. Lakini kwa sababu kuna dini ya haki inaogonga yale maslahi yao, inaopinga zile shahawati zao na kufikia malengo yao, basi vita hivi ndugu zangu haviwezi kumalizika. Vita na mapambano baina ya haki na batil toka vilipoanza, Mwenyezi Mungu alipoamrisha malaika wamsujudie Adam, wakasujudu, Iblis akakataa. Hapo ndipo vita vilipoanza baina ya wafuasi wa Mungu na wafuasi wa Sheitani. Vita hivi haviwezi kuisha, vitabadilika mbinu tu. Watu watapigana fizikali, watapigana kwa mapanga, kisha watakuja watapigana kwa ulimwengu wa leo na teknoloji, watapigana kifikra, watapigana vita moto, vita baridi, lakini vitaendelea. Mapambano ya haki na batil haiwezi kuisha. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaweka pepo na moto, maana kuna watu wa Mungu na kuna watu wa sheitani, na kesho kutakuwa na hukumu ili wale watu wa Mungu na kundi la Mwenyezi Mungu waende peponi na kundi la sheitani na wale wafuasi wake waende motoni. Vita hivyo vitaisha wapi? Mapambano haya hayaishi, bali Mwenyezi Mungu ametuwekea wazi kabisa kwenye Qur'an, hakika Ibilisi ni adui yenu na nyinyi mfanyeni adui. Yeye huwaita watu ili ende na wao Jahannam. Ndugu zangu, leo ikiwa mtu atatamani sana, ni kwamba kila ulimwengu unapoendelea na uadui nao unazidi, na uhalifu, watu kuhalifu amri za Mwenyezi Mungu kunaongezeka, na machafu yanapewa nafasi zaidi, na warongo wanaaminiwa, na wakweli wanafanyiwa ndio wenye khiana. Watu wanaotetea yale ya Mwenyezi Mungu na ya haki na ya ukweli ndio wanaoteswa na kufungwa na kupigwa, na wale walio kinyume na amri za Mungu na kutetea uchafu na uharibifu na ufisadi ndio wanaopewa nafasi na wakatukuzwa. Imeendelea, imekuwa sasa vita vya kimawazo. Vipi tutaweza kutumia mbinu zetu za kuweza kuwabadilisha watu itikadi zao na fikra zao na akhlaki zao, hata kama watabaki pale pale wanapodai kwamba ndipo pa haki. Mfano ni kwamba sio sharti leo sisi tumkufuru Mungu ndio tuwaridhishe maadui. Yatosha kwamba sisi tumekubaliana na fikra zao au tumekubaliana na akhlaq zao au tumekubaliana na misingi yao au mifumo yao, inawatosha wao kwamba washafanya kazi. Na ndivyo vita ambavyo leo vinaendelea zaidi. Tazameni wanavyokuja na system mbalimbali. Ukiangalia dhahiri ya nembo ya yale wanayozungumza utaona ndani kuna ukweli, lakini ukienda deep kuangalia makusudio yake ni makusudio machafu. Haki za kibinadamu, uhuru wa kibinadamu, neno zuri kweli, kila mwanadamu ni huru, Ni huru toka alipoamua kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Na ndio maana hata waliokufuru hakuna anayeweza kwenda kuwalazimisha wamkubali Mungu kwa nguvu. La ikraha fi din. Lakini kweli ndivyo wanavyokusudia wao, uhuru wa kibinadamu. Angalia uhuru wa kibinadamu umewafikisha wapi? Kumtusi Mungu, kutukana manabii, kupokonya wanadamu haki zao, kufunga wasiokuwa na hatia, kuleta kila aina ya uharibifu kwa jina la uhuru wa kibinadamu. Huu ni mfano mmoja na wapo. Usawa, usawa baina wanawake na wanaume, hata wakaanza kutuhumu kwa nini baadhi ya sheria za Kiislamu zinambagua mwanamke bila ya kujua hikma yake ni nini. Lakini muelewe ndugu zangu, malengo yao usawa huu ni ule usawa wa kuwa hata mwanamke akitaka kujitangaza leo kuwa yeye mwanamume ana khiari yake, msimuingilie. Na hata mwanamume leo akijitangaza kwamba yeye ni mwanamke ni free yake. Huu ndio uhuru wanaotaka. Huwa duniani kumebaki nini baada ya kuwa tumefikia Ali aweza kesho akajiita Mariamu na akaolewa, au Mariamu akajiita Queen ama Abubakari na akaoa? Haya ndio wanaoyakusudia na haya ndio yanaopaliliwa na kuyatangaza na kuyasaidia katika social media na ulimwengu mzima. Na nyote mwafahamu wameyaingiza hawa mpaka kwenye michezo, wameweka mpaka kuwa ni masharti, bali kutishia watu kazi zao na maendeleo yao watakaposimama dhidi ya hizi kanuni zao na hizi fikra zao. Hivi ndivyo vita baina ya haki na batil vinavyoendelea. Ndugu zangu, ndio utaona haya yaliyopita kule kwao magharibi, na sisi yale ya haki twayasema. Msidhanie twajua kuyataja mazuri yao, mabaya hatuyataji. Sisi ikiwa wana mazuri wayafanya, tutasema haya ni mazuri, na kweli wana mazuri mengi katika kawanini zao walizoziweka kuhusiana na maisha wanadamu kwenye dunia yao. Lakini ukiwaangalia katika masala ya akhlaq, hawa watu ni afadhali wanyama, wameporomoka, ni heri wanyama. Sasa ikiwa kule kwao kuna kawanini wameshazipitisha, ndugu zangu, wanataka wao haya yafanyike dunia nzima. Mfano wa kule kwao, kuna kisa kimoja nilikiona katika social media. Mzee aeleza kisa chake yeye na binti yake. Asema alikuwa akimuona binti yake kila siku aingia chumbani kwake na mwanamume akizini naye. Siku moja alikuja na mwanamume anayemzidi umri mara tatu. Angalia watu ikiwa hawana ile dhamira ya kibinadamu, sisemi Uislamu, eti yeye kwake vijana ilikuwa ni kawaida, lakini alipokuja na mzee aliyemzidi umri, ndio sasa hasira zilimpanda, akaona hawezi kuvumilia, akampiga yule mzee wa watu na akampiga yule mtoto wake. Mtoto akachukua simu akapiga polisi, polisi wakaja nyumbani, mzee akashikwa na akafungwa kwa kesi mbili. Kesi ya kwanza kamuumiza mzee wa watu bila ya hatia. Kesi ya pili kamuingilia binti yake katika mambo yake ya kibinafsi ambayo yeye mzee hakuwa na haki kumuingilia, akafungwa. Sasa haya ndio wanaoyataka na kwetu, na hayako mbali. Ndipo nikaja na mada hii. Nataka tu kwanza niwaulize nyinyi, munayo habari? Mwenyezi Mungu asema wala yazalun yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, hawatoacha kuwapigeni vita. Na vita msifikirie tu ni mabomu na mapanga na marisasi, vita vya kiaina yoyote.
Katika dini yenu. Watafanya hilo wawezavyo, yani tu mtoke katika ile dini yenu. Kwani kama tutazungumza ukweli, tukijiangalia sisi Waislamu majority tunao huo Uislamu? Si tumebakiwa tuna makanzo na majina. Ukiuangalia ule Uislamu wa Qur'ani na ule Uislamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotufunza, utuangalie na sisi Waislamu leo tunavyoishi na tunavyoamiliana, twaweza kujiita sisi kwa kinywa, kujaza kinywa vinywa vyetu kusema sisi ni Waislamu? Twaweza? Hata ukisema basi wewe wakufurisha watu, mimi sikufurishi watu, bado sisi ni Waislamu. Lakini je, ndio ule Uislamu tunaouita kwamba tumekamilika? Yani Uislamu uliokamilika? Ndivyo ninavyokusudia ndugu zangu. Sote hapa tunao majawabu kutokana na tunaoyasikiliza na tunaoyaona na tunaoyaishi. Twajua kwamba sisi hatupo sawa, wala Mungu hayupo radhi na sisi. Sasa kama hamuna habari, kuna kanuni mpya. Kanuni hii tayari imeshapita kule kwao katika baadhi ya nchi, inaitwa kanuni tifl, Charles Law, kanuni tifl. Hii kanuni ndugu zangu, malengo hasa wamekuja kumuharibu mtoto. Sio ukitaka kukiharibu kitu mwanzo kipatie msingi, sio? Sasa ikiwa watoto ndio washaharibiwa, hao watoto wakitoka kwenye steji ya utoto watakwenda kuwa mabarobaro wakiwa tayari fikra zimeshabadilika, tabia zimeshabadilika, dini imeshabadilika. Kuna nini kilichobaki? Ndio maana wakawalenga watoto. Na mtoto katika hiyo kanuni wanasema ni kuanzia mwaka mpaka miaka 17, yani chini ya miaka 18 mpaka 0. Chini ya miaka 18, yani 17 kushuka chini, huyo ndiye wanayemtambua wao kwamba huyu ni mtoto. Ehe, wataka nini kwa mtoto? Sikilizeni ile mipangilio na baadhi ya vifungu nitavitaja hapa, kisha nyote mtakuja kuelewa. Na nataka kusema jambo moja, hili halilengi Waislamu peke yake, wao walenga dunia nzima. Na nataka kusema hata wale Wakristo na baadhi ya dini nyingine haya hayakubali pia. Kwa hiyo isiwe ni masala ni watu nusu ndio watakaosimama kulipinga hili. Ikiwa nazungumzia haya maneno Kenya, ni wananchi wote wa Kenya wafao imara kupinga haya na kutokuyakubali katika jamii zetu. Kwani kuna Wakristo wanaokubali ushoga? Hivi Wakristo wote wakubali usago? Hivi Wakristo wote wakubali watoto wetu waletwe mambo kama haya? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni kutaka kuharibiwa mwanadamu, japo wao wanajua kwamba wale watu sugu wenye sheria kali inaowalinda kuwalindia dini yao na itikadi zao ni Waislamu. Na ndio maana wakawa wana juhudi, wataka hizi sheria sasa zipitishwe katika dola zote duniani. Jambo la kwanza wanasema huyo mtoto sasa mwenye chini ya miaka 17 kuendelea, mtoto ana haki ya kujichagulia jenda, yani jinsia. Yani kuwa mtoto si wewe utakayesema umemzaa mtoto gani bwana Muhammad? Nimemzaa mtoto wa kiume. Wewe huna haki ya kumwita mtoto wa kiume. Yeye mwenyewe min khilal 0 mpaka miaka 4 anaweza kujichagulia na akajitangaza yeye ni mwanamke au ni mwanamume. So katika mazungumzo yenu kuweni na hadhari. So she or he, si wewe, ni yeye ndiye atamwambia wewe mimi ni she wala mimi au mimi ni he. Sio wewe baba wala wewe mama. Hili ndugu zangu Waislamu tayari laendelea Sweden. Katika nchi ya Sweden huna haki ya kumwita mtoto kwa jina la kiume au la kike mpaka kwa ridhaa yake. Maana tumekuwa kama wanyama, hata fadhali wanyama tupo tu yani. Ya pili, mtoto ana haki ya kuwa hanifi Au msago. Aweza mtoto kujibadilisha, ikiwa yeye ni mwanamume aseme kuanzia leo mimi ni mwanamke, au mwanamke aseme kuanzia leo mimi ni mwanamume. Ana khiari ya kufanya alitakalo afikie lengo hilo. Kama kwenda kufanya operation ayatoe maziwa ama ayaeke. Kama ni kwenda kufanya operation akaubandike mti ama ung'oe. Kama ni kwenda kufanya operation akatoboe ama atobolewe. Almuhimu, mtoto mwenye umri wa chini ya 17 mpaka anaweza mwenyewe kujibadilisha ajenda, akajiita shoga, khanifi, atakavyo yeye mwenyewe. Jambo la tatu, wanasema Scotland, kabla sijasahau, mtoto ana haki ya kulifanya hilo bila hata ya wazazi wake kujua. Almuhimu awe amefikia umri wa miaka 4, hata wazazi wake wasijue, yeye mwenyewe tu kule kule shule atangaze tu kwamba mimi sasa si Kennedy tena, mimi sasa ni Mary. Jambo la tatu, mtoto ana haki iheshimiwe itikadi yake na fikra zake na tabia zake. Na hapa ndipo palipo na maneno hapa. Yaani wazazi hamuna haja nyinyi wala hamuna haki ya kumchagulia mtoto dini. Eti wewe ni Muislamu, mtoto aachwe mwenyewe ajichagulie. Ataka kuwa Muislamu, ataka kuwa Mkristo, ataka kuwa Yahudi, ataka kuwa hana dini, ni khiari yake. Heshimu akhlaki zake na tabia zake, heshimu fikra zake. Fikra zake ikiamini hakuna Mungu, heshimu, ndio fikra zake. Fikra zake zaona ushoga wafaa, ni fikra zake. Fikra zake zasema usago ni sawa, ni sawa. Hakuna haki ya kuingiliwa mtoto. Namba 4, riaya albadila, kwamba huyu mtoto upo uwezekano wa kuchaguliwa walezi wengine. Kwa mfano, wewe kama mzazi nyumbani, Muislamu, unaishi Australia, unaishi Canada mathalan, ukikeuka moja katika vile vifungu walivyoweka wao vya haki na sheria ya mtoto, serikali ina haki mtoto ule wa kupokonye, wamlee wao, ama wampeleke kwa familia zingine, wamlee kwa mujibu wanavyoona wao, zile sheria ziweze kuambatana na wanaoyataka wao. Na wewe baba na mama hamna chenu wala hamwezi kuingilia. Kama vile inavyoendelea, kama mwafuatilizia akhbar Canada, Ufaransa, Germany, watoto ukinapiwa, Sheikh, chukuliwa tu upeleko. Wewe hata ukienda kushtaka kwamba huna haki ya kuona mtoto, maana tumepata mashtaka haya na haya na haya. Unamlazimisha mtoto kuswali, unamlazimisha afunge siku nzima, unamlazimisha mtoto mwenyewe atakwenda na boyfriend, wewe unajifanya waleta dini zako hapa, wapokonywa. Tumeshuhudia kwa macho Sheikh, watu wanalia machozi, watoto wanapokonywa na wanapeleka katika nyumba za watu wengine wakalelewe kwa mujibu wanavyotaka wao. Jambo la tano, mtoto wa kike ana haki kwa handbag yake ajihifadhie vitoa mimba au vizuia mimba. Atembee na kondom, uje umshike binti yako kwenye begi lake la shule, kondom kibao. Kama mlezi Muislamu utafanya nini wewe? Basi ana haki ya hilo na hana ruhusa kuulizwa. Na vile vile ana haki ya kutembea na vitoa mimba na kuitoa mimba kwa wakati anaotaka yeye, wala mtu yoyote asimuingilie. Almuhimu ndugu zangu, tukiyazungumza haya maana yake ni hii, kwa ufupi wake ni kwamba kila kitu ni masmuh kwa mtoto wa miaka 17, chini ya miaka 18 mpaka 0, kila kitu isipokuwa jambo moja tu, ndoa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukashikwa umemuoa msichana wa miaka 17 au 16, wakati sisi sheria yetu akishavunja ungo msichana aweza kuolewa, kwao wao hilo ni hatia.
Na ni kosa kubwa, na unaweza ukashitakiwa kwamba umemrepu. Lakini ukimtaka huyo huyo msichana miaka 17 ukazini naye kama girlfriend, free. Almuhimu, kila lile ambalo ni mipangilio ya Mungu na linaenda sambamba na usawa na binadamu, wao ni dhidi yake. Sasa kile kitendo cha uzinifu si ni kile kile sisi ukikifanya kwa nidhamu maalum, idhini ya walii na mahari na mashahidi na wamekubaliana, twasema hii ni ndoa na ni baraka na watakaozaliwa ni wana halali. Hilo hawalitaki. Lakini kitendo kile kile kwa msichana yule yule wa miaka 17 kakifanye bila ya nidhamu ya Mungu, hilo sawa, free, fanya tena, fanya utakavyo, fanya utakavyo, bimaana fanya vile unavyoona ni sawa wewe, almuhimu hujamuoa. Haya ndiyo yanayoendelea ndugu zangu Waislamu, na zaidi utaona wanayafanya hayo, usifikiri watayasherehesha haya kwa lugha hii ninayozungumza mimi. Hapana, utaona wanaleta lugha za kuvutia ambazo zitaathiri watu, ambazo kila mtu atakubali nao, atakubaliana nayo. Hawafanyi sharh, lakini ukikaa chini ukiziangalia ni uchafu mtupu na uharibifu. Lakini kwenye shiari zile, freedom of life, freedom of speech, ni mtaona maneno mazuri, usawa wa mwanamke na vitu kama hivyo, lakini ukweli wa mambo wameyaficha kwa zile anawin, titles zile wanazoweka pale nzuri nzuri, lakini mambo yenyewe ndio haya ninayowaambia mimi. Na wamemlenga mtoto zaidi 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 katika masala ya sex, zaidi na zaidi katika masala kama hayo. Gazeti la Australia limeeleza kwamba kuridhiana watoto, kuridhiana wenyewe watoto hao wa miaka 17 kushuka chini kufanya sex, hilo jambo litakuwa ni jambo ilzaman kuanzia mwaka ujao 2023. Lazima, yani hakuna ruhusa kuingilia, wenyewe wajisikia waweza kwenda chooni kufanya mambo yake. Adi, adi. Hiyo ni sheria sasa hivi. Australia itapitishwa mwaka ujao. Ndugu zangu, Munadhama Umam al-Muttahida, United Nation, wasema katika mazungumzo yao, hatuna kifungu kinachoonyesha kuwa hili jambo la seksi lina miaka maalum. Hakuna kifungu hiko. Kama wakubwa wafanye na wadogo wafanye. Kwa hiyo msiwekee watu, msiwapangie watu miaka. Kwenye jambo hili la seksi halina kifungu kinachozungumzia miaka maalum ya watu kufanya hayo, bali kinyume chake wao wanafundisha watoto. Wao wanataka watoto wafundishwe yale yote yanayoambatana na mambo ya seksi na ngono, kama ilivyokuwa na kama ilivyotangazwa. Imeletwa sex education, wanataka ipitishwe hii, ambayo hivi ninavyozungumza na nyinyi ni zaidi ya dola 60 imepita hii sex education. Na tena sio tu khiari, wewe ukimkataza mtoto wako asihudhurie klasi kwenye somo lile ni hatia na utashikwa na utafungwa. Na wao wanasema malengo yao wanataka kumpa elimu ili apate kujua na apate kufahamu. Dirasa hii ni research imefanywa na Munadhama Siha Alalamia, WHO, World Health Organization, inasema mtoto kuanzia miaka 0 mpaka miaka 4 ana haki ya kujistarehesha mwenyewe kiwiliwili chake kwa masturbation na kwa njia yote nyingine. Ana 0 mpaka miaka 4. Kutoka miaka 4 mpaka miaka 6 ana haki ya kusoma ngono ya kiaina yoyote, ya waume kwa waume, ya wake kwa wake, ana haki ya kufanya hivyo. Wamezungumza hivyo.
Taalimu kama hii, ndugu zangu, kama nilivyowaambia, dola 60 imepitishwa na muasasa mwingine, taasisi nyingine hii inaitwa Planned Parenthood. Hii taasisi nayo imeweza kusaidiana na UN wakaweza kusambaza elimu, maalumat. Kuna zile makalat watu wanazipost katika magazeti. Unajua, sikiza wanasema nini wa maneno yao. Wanasema watoto wetu kuwapa nafasi waangalie pornography wakiwa ni wadogo inawafanya waive mapema. Kisha wao wanasema haya yote ni kwa ajili wajue ili wasifanye. Sasa haya tuambiwa sisi ng'ombe au tuambiwa wanadamu? Ni akili kweli hiyo? Mimi mtoto wangu wa miaka miwili mitatu ni washe pornography waangalie ili wapate, angalieni ili mpate kujua ile ndo. Muasasa huu katika takrir, ripoti yao ya kila mwaka wanaofanya, ripoti ya mwaka huu 2020, ripoti ya mwaka 2021, wasema wameweza wao kubadilisha sheria 738 katika dola 170. Tena katika hizo dola kuna na dola za Kiislamu na za Kiarabu pia. Wameweza kubadilisha baadhi ya sheria, asema ambazo zitakwenda kumpa mtoto free katika mambo ya sex. Yaani mtoto wetu atakuwa yuko free katika mambo ya sex. Almuhimu wao sasa hivi imekuwa malengo yao makubwa, kwa sababu kule kwao kumeshapitishwa, wanataka na hizi dola nyingine sasa na wao waweze kupitisha. Ndugu zangu Waislamu, kuna shirika linaitwa UNESCO pamoja na WHO wameweza kuchapisha vitabu na kuvisambaza au kusaidia kununua vitabu katika dola 60 vinavyofundisha sex. Na la ajabu ni kwamba vile vitabu kwenye kuchapishwa cover zake wamewekwa wasichana na wamevaa hijabu wenye asili ya Kiasian, vile vitabu. Kwa hiyo dhahiri yake utaona ni wasichana wa Kiislamu wamevaa hijabu, lakini ukisoma ndani ni uchafu mtupu. Mpaka wanaweka picha za wazi ili yale mambo yapate kuonekaniwa ambayo hayawezi ama hayaendi na maadili ya mwanadamu, licha kwenda na maadili ya Kiislamu. UNESCO peke yake imesaidia kununua au kusambaza vitabu 778. Kisha kuna na kadhia nyingine na nyote mwaifahamu, LGBT, lesbian, gays, bisexual and transgender. Hii kadhia wao wanaifupisha, wanasema kwa lugha ya mkato LGBT, ambayo manake mashoga, misago, kwamba haya mambo yawe ni mambo ya kawaida, manake yafanyike, yamekwenda yameingizwa ndani ya majumba, yameingizwa ndani ya mashule, wamekwenda kuingiza mpaka ndani ya mipira. Jamani, mipirani pia, jamani, jamani, mipirani nguo za rembo na nini, ni juhudi, pesa zatolewa, na wanahimiza wao watu wasome. Yani wanasema maadili haya wametoka kwenye kanuni na mafundisho ya mfanya research mkubwa anaitwa Kenzi. Ukimsoma wa Kenzi shekhe, kwa lugha yetu sisi tutasema ni basha la kuharibu watoto wa kiume na wa kike. Wallahi alazim, kitu halina ubinadamu. Nataka tu mumjue kuna maneno kwenye kitabu chake amezungumza, musikie haya maneno, wallahi kama nywele zenu hazisimami. Asema yeye katika kufanya research kwake, anapomwendea mtoto wa kiume, anapomfanya mtoto wa kiume, astaghfirullah alazim, basi asema kule kulia na kupiga kelele na kulalamika ndio amefika kwenye kilele. Ni research ameifanya hii. Kisha waambiwa watu wasomeshe haya kupitia vitabu vyake. Ashakufa yeye, lakini fikra zake bado zaendelee kwenye mashule yao. Sasa wataka kuyaleta yetu kwetu huku. Ndugu zangu, mimi licha kwamba sisi ni Waislamu taban, na Muislamu hana kabila wala hana rangi wala hana Sote tuliosema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dini yetu ni hiyo moja, na lazima tukubaliane na dini yetu, wewe uwe Mwarabu, Mwafrika. Lakini pia nataka kusema sisi Waafrika pia kiasili mambo haya hatuyakubali kiasili. Mimi nilikuwa naelezwa na mzee mmoja, Allahu a'lam, Sheikh Muhammad ndio wazee wa mtaa, sema zamani ilikuwa ukitoka barabarani na ujulikaniwe khanithi, hurudi nyumbani wewe, utapigwa mawe. Utapigwa mawe na watu usiowajua, sio wakuone wafanya, waone tu isharati za upuzi upuzi, walegeza legeza mikono na nini, utakula majiwe mpaka ufe hapo. Leo ukaribishwa, ndio wanaopamba wake zetu kwenye masaluni siku hizi. Tena mke wako akwambia, mimi siridhiki mpaka nende kwa fulani. Khanithi shekhe ndiye anayewapamba. Hukaribishwa mpaka ndani ya majumba shekhe. Khutba ni ndefu. Kwenye haya sisi kama umma wa Kiislamu twatakiwa tufanye nini? Mtanisamehe, hii itakuwa ni khutba yetu, itakuwa ni khutba yetu inayokuja inshallah taala biidhnillah. Na ilikuwa nimealikwa khutba mahali pengine, kwa hivyo oteeni, sio khutba inayokuja hiyo nyingine. Kutokana na haya tuliyozungumza leo, suluhisho nini? Nikiona niyazungumze kwenye msikiti ule mwingine, basi mtaipata kwenye YouTube, lakini ni muhimu zaidi kuliko haya tuliyozungumza, ni muhimu zaidi kuliko haya tuliyozungumza. Tufanye nini kama umma wa Kiislamu? Tubaki tukiteta sisi? Wengine wanasema kupeleka watu bungeni, kama hampeleki watu bungeni, haya yakipitishwa, nani atakayepinga kule? Kuna mengi tunataka tuyazungumze, tueleze Waislamu, lakini hao biidhnillah taala next Juma biidhnillah taala. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Mimi huwa naamini hii khutba sasa ni nusu, manake mimi nimeeleza tu matatizo na mambo ya hatari yanayotukabili, kisha sikueleza Waislamu watakiwa wafanye nini. Taban ni nusu, haijakamilika, lakini na wakati nao haturuhusu kuendelea, na tayari nimeshapitisha dakika 5 nikijua kwamba wanaoswali msikiti huu bidhati ni watu kutoka makazini, kwenye maofisi yao. Kwa hiyo hatutarefusha leo, tutamaliza, lakini nawaahidi hii khutba itaendelea next week. Either niendelee nao next week msikiti mwingine, mtaiona kwa YouTube, ama inshallah taala kule nizungumzie mada nyingine, kisha nirudi tena hapa hiyo itakayokuja tupate kuimalizia hii anwani yetu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allah azza wa jalla, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma ani sahabati rasulillah ajma'in wa tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ikhwanana al-muslimin bi rahmatika ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa warzuqna ittiba'ah وارنا الباطل وارزقنا اجتنابه. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وأقم الصلاة.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.